Muungano wa Walimu Nchini KNUT umetaka serikali kutoa mgao wa shule kwa muda unaofaa ili kuwasaidia walimu wakuu kufanikisha masomo ya shughuli zao. Wakiongea mjini Mombasa wakati wa kongamano la wajumbe wa muungano huo, naibu mwenyekiti wa kitaifa Joseph Malel amesema shule nyingi hutatizika kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa elimu na fedha katika shule. Aidha, KNUT vilevile imetaka tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC kukamilisha zoezi la kupandishwa ngazi kwa walimu, wakisema limechelewa kwa muda mrefu.
Hakuna wala ambao
We are tired of percentage and special school we have also said part 30%. Tukasema hiyo wakishapata 300, 250,000, 100,000 tupeleka kwa mafanikio.
KNUT is now working with the Teacher Service Commission to have a collective bargaining agreement. That is 2025-2029. So before first, we must have signed a collective bargaining agreement with the government. And we are saying we are going for a CBA. And this CBA must have the two components. One, the monetary component. And then our teachers, our members to listen carefully. The monetary component. When we talk about the monetary component, we are saying your basic salary should be increased. There should be pay rise.
Sheria.